Za uchaguzi wa rais nchini Tanzania utakuwa kati ya wagombea wawili tu maarufu. Kote mjini na vijijini, unachoona ni bendera kwa wingi za mgombea wa chama tawala CCM na za muungano wa vyama Ukawa vinavyoongozwa na Chadema. Lakini kuna wagombea nane wanaowania kiti cha urais wa awamu ya tano ya muungano wa Tanzania. Wote wanataka kuingia Ikulu kuchukua wadhifa baada ya rais anayeondoka madarakani Jakaya Mrisho Kikwete. Ila ni mmoja tu kati yao atakayechukua nafasi hiyo ifikapo tarehe 27, siku mbili baada ya uchaguzi. Hebu tuwakumbushe nani ni nani.
Anna Mghwira ana miaka 56 na alizaliwa mkoa wa Singida, kata ya Mungu Maji. Sasa ni maarufu kwa jina Nikwema. Ndiye mgombea mwanamke pekee katika mchakato huu wa uraisi. Anawakilisha chama cha ACT Wazalendo. Kampeni yake inajengewa kwa msingi wa kuhifadhi jamii, uchumi shirikishi wenye kuzalisha ajira, kilimo, viwanda, utalii, madini, mafuta na gesi asilia, afya na elimu. Chief Yemba ana miaka 49 na ni mzaliwa wa Mbinga mkoani Ruvuma. Anawakilisha chama cha Alliance for Democratic Change na anasema kampeni si majukwani tu, na tangu kuanzisha kampeni yake jijini Tanga mwezi Agosti hajaonekana tena majukwani. Anasema kampeni yake ni nyumba kwa nyumba. Alitunikiwa shahada ya elimu ya viumbe kutoka chuo kikuu cha South Carolina na mtaalamu wa madini. Kampeni yake inalenga kuboresha huduma za afya, kunufaisha Watanzania, huduma za maji, kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi, kutumia rasilimali zilizopo na kuboresha maisha ya watu. Edward Lowassa ana miaka 62 na alizaliwa katika kijiji cha Ngarash, Monduli, na ana shahada ya sanaa ya elimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni mgombea wa urais kupitia muungano wa vyama vilivyo katika kile kinachoitwa Ukawa, yaani Umoja wa Katiba ya Wananchi. Kauli mbiu ya kampeni yake imekuwa mabadiliko baada ya kukiacha chama tawala cha CCM na kujiunga na chama cha upinzani cha Demokrasi na Maendeleo, Chadema. Ndiye mgombea aliyekipa chama tawala maumivu ya kichwa zaidi, akivutia umati wa watu katika kampeni zake kila anakokwenda. Pamoja na kurushiwa shutuma za kila aina kutoka kwa wapinzani wake, anaahidi kuupiga vita umaskini, kutoa elimu bure, kuboresha mazingira kwa waendesha bodaboda, mamalishe na wafanyabiashara wadogo, kuondoa tatizo kubwa la maji na kuunda tume za kuchunguza mikataba ya madini na migogoro ya wakulima na wafugaji. Fahmi Dovutwa ana miaka 58 na alizaliwa mjini Kisarawe mkoani Pwani. Anagombea chini ya tiketi ya chama cha United People's Democratic Party UPDP ambacho licha ya kuwa na miaka 22 hakijawahi kupata diwani, mbunge wala rais, na sio mara ya kwanza anagombea urais, kwani alijaribu na kutofanikiwa mwaka 2010. Dovutwa anaamini kuwa ushindi wa rais hautokani na kujaza watu kwenye mikutano, isipokuwa aina ya kampeni kama hiyo ya kuwafuata wapiga kura kwenye maeneo yao. Dovutwa anasema sera zake ni za kuandaa vijana kiutamaduni, kisiasa na kisayansi na kuhakikisha usalama wa raia. Wapinzani wake wanasema kuwa anakiri kugongana na sheria wakati mmoja maishani mwake ni doa kwa ndoto yake ya kugombea urais.